Na Domokaya ni kwa sababu pia mlikosa meneja baada ya manager nani Gadner kutoka kwenye meneja.
Somehow that's very true kwa sababu baada ya kutoka kwenye usimamizi wa Gadner, sisi hatukufanikiwa kufanya tena album zingine. Instead tuliendelea kufanya singles, lakini ambazo sio kusema kwamba tulipotea, ni kwamba singles ambazo zilifanya pia poa. So ni kwamba hatukuwahi tena kukaa chini ya management nyingine, na ndio maana nadhani ni ilitupunguza kasi.
Kwa nini Gadner alitoka kuendelea kuwasimamia kwenye muziki?
Ni sisi ambao tulikataa tena kuendelea na biashara na Gadner na yoyote ambayo tulikuwa tuko naye kwenye biashara muda ule, kwa sababu tuliona tumeshafahamu njia na tukasema tunaweza tukajiongoza wenyewe, lakini pengine pia haikuwa 90% ambavyo tungeweza au 100 kuweza kujiongoza wenyewe kama ambavyo tulidhani.
Sawa, kwa hiyo ni kitu ambacho mnajutia.
Kwa asilimia kubwa amna, mimi kwa maisha yangu binafsi sijawahi kujutia chochote ambacho nimewahi kuishi kwenye maisha yangu. So labda dojo, lakini hamna kujutia, maisha huwa yanaendelea. Yaani kila stage ina hatua yake. Mimi kama nimeona sasa hapa imetosha, pengine tumeokoa mengi, pengine tungepishana viswahili mbele huko. Kwa hiyo huwezi kujua, yote yanawezekana, lakini tuliamini yeye alicheza pati kubwa sisi kwa mwanzo kufanikisha ndoto zetu.
Kitu gani ambacho unatamani labda pengine kabla Gadner hajakutwa na umauti ungemwambia?
Unajua maisha sometimes, so kila mtu anataka kushauriwa kitu chochote. Hata mimi nisingependa kuingiliwa mipaka yangu ambayo nimejiwekea. So unaheshimu taratibu na maisha ya mtu. Mimi nasema tu Mwenyezi Mungu amsamee makosa yake, ampumzishe kwa amani. Mimi nisingeweza kumshauri chochote kwa sababu yule ni brother, alikuwa anatambua zuri na baya, na ndio maana aliweza kutufunza sisi wengine kufanya vitu vingine kwa maana ya kujua biashara ya muziki inaendaje. Kwa alikuwa ni mtu mwenye upeo mkubwa. So hata ukimshauri, kwa sababu alikuwa na marafiki pia ambao alikuwa nao karibu sana. So naamini pia wale walishauriana naye vizuri zaidi kuliko hata mimi ambaye ningesema chochote. Mimi niliamini tu anatambua anachokifanya na ni mtu mzima, so sidhani kama kuna baya mtu kuchagua maisha unayotaka kuishi mwenyewe.
Baada ya kusikia taarifa za msiba, sauti gani ilikujia sikioni inayohusiana na Gadner?
Mandojo, baba, msichelewe mwaka wetu. Hiyo ilikuwa ni wimbo mmoja unaitwa Tutaonana Kesho ambao Brother Gadner aliweka intro. Na sisi tulikuwa mabingwa wa kuchelewa kwenye show ambayo akamwambia njoeni hapa saa ngapi, sisi tunaweza tukachelewa dakika 20, 25, lakini ndo that's how we used to live with him.
Okay.
Yeah.
Katika maisha yako yote umesema alikuwa ni meneja yako na mmefanya naye kazi kwa muda mrefu. Kitu gani ambacho amekuachia
Sisi tumefanya naye kazi kwenye album moja tu ya Taswira ambayo ndio ilikuwa album yetu ya kwanza.
kwenye album moja? Okay. Okay, fine. So kitu gani ambacho amewaachia nyie ambacho siku zote mmekuwa mkiishi katika maisha yenu?
Unajua kama nilivyosema, kacheza pati kubwa kwenye albamu yetu, kwa maana tusinge kupo Gadner kuingia kwenye historia ya Mandojo na Domokaya kwa muda ule ambao sisi tulikuwa tuna single moja tu, yani kope nini. Pengine leo hii tusingeweza kufanikisha albamu yetu kwa sababu tulikuwa lebo kwa Bongo Records kwa P-Funk, lakini pale kulikuwa kuna wasanii wengi sana na wasanii wakali wakubwa ambao sisi tuliwakuta pia. Hatukuwa na nafasi yoyote ya kumwambia P-Funk atuharakishie sisi kutumalizia ngoma zetu haraka haraka, tufanye albamu haraka haraka, tuingie sokoni haraka haraka, tuanze kupata pesa. Kwa hiyo tulikuwa tunafuata taratibu, tunatulia, lakini ngoma tunazo. Lakini alipotokea mtu ambaye anaelewa biashara inaendaje, akatuambia nyinyi mnaweza mkafanya popote, nyinyi mna uwezo wa muziki. Wahindi wanaweza kainvest kwenu, wanapenda muziki wenu, twendeni tuongee nao, na kweli ndio kilichofanyika. So alituongezea nyama kwenye idea, kwenye ile ile kufuata ndoto yetu, akaongezea idea, akaongezea nyama kwenye ile idea, na ndio ikafanikiwa. Na within 2 weeks nadhani au 1 week tukawa tumemaliza album. So unaweza kuona pati kubwa alicheza na hicho kitu kitabaki kwenye maisha yetu, sababu leo hii unaona unanihoji kama Domokaya ni kwa sababu yeye alicheza pati yake na nyimbo zetu zilitoka zikafanikiwa, na yeye alisimama upande wa promotion kwa asilimia kubwa, kwa sababu pia kwenye kila 200 ambayo tulikuwa tunachukua kwa Muhindi, yeye alikuwa anakula 50, sisi tunakula 150.
Poleni sana.
Asante. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani Brother G. Rest in peace.